Mnaweza mkaitengeneza dunia yenu kwa dakika kadhaa. Mjue uzito wa sadaka. Nimshukuru shekhe wangu kipenzi Qar, wakati nakuja hapo nje nimeongozana na huyu bwana, ni mdogo wangu na ni hafidh wa Qur'ani huyu, ananiambia ugonjwa wangu huko ndani huko wa Qur'an, na mimi nilikuwa najua imewekwa kaseti inasoma, kumbe ni shekhe.
Mashaallah.
Allah akuzidishie habibi, Allah akuzidishie sana ujuzi wako. Alhamdulillah, tumestafidi na jambo hilo. Kwa hiyo shekhe, nikuombe nawe ukae, nashukuru. Nizungumze sadaka kidogo, alafu nikae kama muda haujaenda nimalizie khutba ya ndoto. Mtakuwa tayari inshallah? Mustaidin inshallah. Waislamu, kila mmoja aitafute sadaka yake ya nguvu kabisa na nia yake ilenge pahala nitakapopataja. Laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vikali sana. Laana za Mwenyezi Mungu, laanatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, zote ziwe juu yake mtu huyo. Semeni amin, kwa sababu Mtume kasema keshalaanika mtu huyo, na ili asiwe na laana atoke sehemu hiyo. Mtu yoyote yule ambaye qati'ur rahimi, amekata kizazi, hasa kizazi alichotoka nacho tumbo moja. Akipigiwa simu na dada yake, kwa sababu kuna posa ilienda hivi, kwa sababu kuna mke na shemeji, anamkatia simu. Miongoni mwa watu ambao wallahi watawakiwa na jua la dunia, hata shilingi 10 hawato make it, ni kuajiriwa na kufukuzwa mpaka siku ya Kiyama, ni mtu ambaye amekata ukoo. Kwa sababu ukiacha ishu ya Allah, ule ukoo wenyewe ule unaomba dua Mwenyezi Mungu akukate na kheri zote, akukate na rehma zote na neema zote, kama ulivyokata kizazi. Yani tafsiri fupi, yoyote hapa msikitini ambaye ana husuma hata kwa mbali, ana chuki hata kwa mbali na nasabu yake na koo yake, ninavyosema hivi sasa hana mafanikio na hatoweza kutoboa hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, hata siku moja. Ili jambo limechukua sura nyingine. Ndo maana matone mawili ukiamwaga wewe, matone mawili umekwisha, umepoteza umri wako, umepoteza baraka zako. Yaani watu wengi mambo yao magumu hawajajua walipojikwaa. Ndugu yako yoyote ukithubutu kudondosha chozi lake hata kwa maskhara tu, ukathubutu kudondosha damu yake hata kwa maskhara tu, basi tambua damu na chozi hivi ni dhamana ya Allah. Allah kavinunua kabisa kabisa. Kwa hiyo tone moja dada yako kalia, tone moja kaka yako kalia, mama yako mdogo kalia, shangazi yako kalia, kwa sababu ya wewe tu. Al-ukhuwa fi nasab, hili tone litakugharimu maisha. Watu hawafanikiwi, huenda kulia na kushoto, wanaugua maradhi hayana dawa, hayaonekani, na wanaumwa kila siku. Wenzi wao watoto wadogo wanakuja tu, wanakupita hapa hapa, unaishi tu hapa Vingunguti, kaja fulani kapata, kaja fulani kapata, we hupati, unaishi kwa madeni, tena tumbo tu, hata mke hakuheshimu, kwa sababu ya laana iliyopatikana katika kizazi chenu. Man arada an yabsutwa rizqahu falyasili rahimi, anayetaka afungukiwe kidogo tu aiunge koo. Unaiungaje koo kwa mfano? Sasa mwingine si koo, wazazi. Mwingine kawakata kabisa wazazi wake, ana mwezi hajaasiliana na mama yake, anamsumbua mama yake, Na kutumia pesa sasa hivi, nenda Tigo Pesa. Mama mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, anaenda mpaka sehemu ya Tigo Pesa, alafu akifika unamzimia simu mama yako wewe. Kila akipiga hupatikani, mpaka babako anasema kabisa, hasa huyu kwangu hatumagi. Lakini wanawake warembo wa kila aina umewatumia, utapata mtihani mzito sana. Mtu mmoja anakuja kwa Mtume Muhammad asema, ya Rasulullah, jiituka minal Yaman bilmash, nimetoka Yaman kwa mguu, mimi nataka kwenda peponi, nimesikia kuna kundi umeliandaa, sasa we nitume nikauliwe wapi? Ana ajidu riha aljanna. Mtume asema, aturidu aljanna, wewe unaitaka pepo kweli? Ambia naam. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ambia mamangu ni mzee sana, lakini dini inahitaji na wazazi, nikaona nije kwanza kwenye dini. Mtume ambia iltazim qadamaiha, hiyo pepo ulioifuata hapa umeiacha Yaman. Fajahid ala ummik, nenda kafanye jihadi kwake, kukaa naye kwa wema mama. Hii ni jihad. Mama mzazi, hivi mlivyonitizama, watu wa sheria wanasema makosa makubwa kutizama wazazi wenu kwa macho makavu kama haya. Macho yana message, mama ni mtu mkubwa. Yani niseme tafasiri fupi, baada ya riziki zako wewe, kuna milango miwili ya riziki ya ziada. Huu unatokamana na mamako na baba yako, na akifa mzazi wako mmoja tu, saufa yunadi munadi, anatangaza mwenye kutangaza mbinguni, ya fulana bin fulani, ewe fulani mwana wa fulani. Kama ulikuwa unachukua mikopo na ile mikopo ile unaripa, unachukua sasa hivi. Sasa kama ulikuwa ukichukua milioni 10, chukua hata milioni 2, kwa sababu miongoni mwa zile ofa zinazoongeza riski zako zimefungwa mbinguni, mlango mmoja umefungwa. Huyo ni mzazi mmoja akakuondokea. Kwa hiyo kuna ushahidi, watu waliopoteza wazazi wawili wana mpauko mkubwa sana wa maisha, ila shangawe yule mtu ambaye ana wazazi wake wawili mpaka sasa hajatoboa, hata kama wazazi wake wawe makafiri. Mimi mzazi wangu mmoja si Muislamu, alhamdulillah nimetoboa. Kuna siri nimeiona, na lazima leo tupeane siri hii, ndugu zangu Waislamu. We wazazi wako wamehifadhi, wanasali, na we maskini tu inakuwaje? Umekosea, tena umekosea vibaya sana. Mtu anapigiwa simu na mzazi wake, nije Dar es Salaam, subiri huko huko. Na pengine mama yako anatoka kijijini na mkungu wa ndizi kakubebea, unaenda kumpokea na unamfokea mama, unamfokea mama yako. Tabu yote hii ya nini? Mimi sijakutuma uje na mambo kama haya. Mama mzazi unaongea naye lugha kama hizi. Ndugu, unalaaniwa, unakata umri, mtume kakughadhibikia, Mungu ndo zaidi, malaika usiseme, kila kitu kinakulaani. Wazazi wawili, Mwenyezi Mungu angehitaji wuzara, angehitaji wawakilishi duniani, ingekuwa ni wazazi wawili. Siku miongoni mwa siku, mama mmoja kakaa na mume wake, wanamtizama mtoto wao akienda hivi na kule. Mama akamuuliza baba, huyu mtoto hasa mume wangu ni wa nani? Huyu mtoto anatakiwa hasa amfanyie hisani nani kati ya mimi na wewe? Baba akasema, huyu mwanangu. Baba akasema, kila kitu itakiwa nifadhilishe mimi kuliko wewe, kwa sababu mimi nilimbeba mgongoni siku nilivyotaka, nikakwambia bibie njoo ndani, nikakuwekea mali yangu mtoto wangu katika uterus yako ukamzaa. Huyu ni mtoto wangu. Akileta pesa ajue ya baba inazidi kuliko ya mama, huyu mwanangu. Yule mama akatoa machozi akasema, ni kweli mume wangu, huyu mtoto wewe umembeba mgongoni, Lakini ulimbeba kwa wepesi mkubwa, hata ukusikia uzito wake. Na siku ya kumzaa ulimzaa ukiwa unastareheka, lakini mimi siku ya kumbeba wahanan ala wahan, nilimzaa kwa uzito mkubwa. Miezi 4 ya mwanzo mpaka nawekewa dripu za maji, nyumba ya tile saramiki sitaki, nataka nyumba ya matope vijijini. Naumwa kwa kumbeba. Tena Allah asema na kumzaa kwangu wa wada'tuhu kurha, nimemzaa kwa shida. Thumma sabila yassara, mara nyingine natokwa na roho kwa kumzaa mtoto huyu. Baba akatokwa na machozi, akamkumbuka mama yake mzazi. Baba akasema, ama kweli pepo ipo kwa kina mama. Mama aheshimiwe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mke wake akamwambia, ngoja nikupe kisa, atakayeniheshimu mimi nani? Fadhila mfadhili mbuzi si binadamu tena wa kumzaa. Akasema siku moja alikuwepo mchungaji mmoja akichunga mbuzi. Siku anaenda porini, akamuona mbwa mwitu kaliwa na simba, akaacha kitoto kidogo kinatia huruma. Kile kitoto akakibeba, akaja nacho, akamkabidhi mbuzi mkubwa, akamwambia, we mbuzi, ukinyonyesha mwanao usimsahau kumfanyia ihsani huyu mbwa, huyu mtoto wa mbwa mwitu mpaka akue, Allah atakulipa jaza ya kheri. Mbuzi akafanya ihsani, kitoto kinakuwa, kinanyonya, kinanyonya mpaka akawa mtu mzima. Mchungaji akawa amepata safari, akamwambia mtoto wake mbuzi, akamwambia, ewe mbwa mwitu, mimi natoka, mamako ni huyu mbuzi, kakulea kwa ihsani kubwa sana, hata angeweza kukupiga teke. Kwa hiyo mimi naondoka, umpe ulinzi, usije ukamla mamako. Akaenda, anarudi safari, anamtafuta mbuzi, hamuoni. Kumtizama mbwa mwitu kajaa damu mdomo mzima. Au wakati umemla mamako wewe, usije ukawa umemla mamako. Mbwa mwitu akasema, hivi wewe umechanganikiwa? Tokea lini wewe ulimuona mbwa mwitu mamake akawa mbuzi? Unaniweka na kitoweo, nimemla kwa ukatili usiku mzima, limrarua rarua mpaka akawa nalalamika, nikamfanyia ukatili mpaka nikammaliza, nimemtafuna mpaka mifupa yake. Mama yule anamwambia mume wake, kuna watoto wengine wanatufanyia mabaya, afadhali ya mbwa mwitu. Kuna watoto wengine la haula wala quwata. Kuna mtoto zaidi ya huyu. Mama mmoja ameolewa, akaishi na mumewe, asha maaha ayaman, hata mwezi haukukatika mume wake kafa. Akashika mimba, imekuja nje ya mfuko wa uzazi, kawa single mother. Mama akapata tabu, mimba itakaimuondoshe. Watu wakamwambia, hii mimba hata ukiitoa hakuna ubaya. Asema simjui anayekuja ni nani, nitamlea, nitampenda. Mimba ikaja kwa changamoto, kajifungua kwa operesheni kubwa, nusu aondoke duniani. Lakini mtoto alomzaa ana ila moja, khafifa albasar, akawa ana chongo mtoto. Angalia maneno ya mama, mtoto wangu mzuri. Na Mwenyezi Mungu akikupa kitu bila ya kuomba ni bora kuliko ulichoomba. Huyu ndo alionipa Allah. Mtoto anafika miaka 3, miaka 4, anampeleka madrasa. Akienda darasani kule, mtoto anarudi analia, anasema mama, siendi tena madrasa kwa sababu wenzangu wananicheka, wanasema nina jicho bovu kama jicho la shetani, wanacheka ulemavu wangu, mimi siendi tena. Mama anatokwa na machozi, ambia mwanaye, jicho lako zuri mwanangu, nenda madrasa. Akienda wakimcheka tena, anarudi huku analia. Siku miongoni mwa siku, mama akamtafuta daktari, Alipokwenda mpaka kwa daktari akamwambia, ewe dokta, kama inawezekana naomba hili jicho langu lilokuwa sawa ulitoe, uling'oe, umwekee mwanangu afurahie maisha yake, na mimi hilo la kwake bovu niwekee, sihitaji urembo wowote, angalau nizibe tu pasiwe na shimo. Daktari akamwambia inawezekana. Mama akatolewa jicho lake likawekewa mtoto wake. Mtoto wake aibu ikaondoka, akawa anaonekana ana sahiha alainain, macho mazuri. Mama jicho lake likawa bovu, likawa baya, ili mwanaye astareheke. Na hakumwambia mwanaye. Mtoto kakua, Mwenyezi Mungu kambarikia, akawa ana brain, ubongo unaofanya kazi. Mwisho wa siku kapata nafasi ya kwenda kusoma nje, akaenda Marekani. Huyu mama siku zote anamsomesha mtoto huyu. Huyu mama huyu anakopa, anaazima, ananyang'anya kwa shida kubwa mtoto akue. Alipofika Marekani mtoto, kitu cha mwanzo akapata kazi. Kaondoka na dua zote za mama. Dua za mama zinaumba. Kafungukiwa dunia, akaoa mwanamke wa Kiingereza kule, akapata na watoto. Fadhila ya mwanzo kurudisha kwa mama yake, kambloki mama yake kwenye simu. Hataki mawasiliano na mama yake mzazi, kambloki mama yake. Mama kila akipiga simu haiendi. Ikabidi mama azunguke zunguke misikitini kuomba msaada, apate nauli aende Ulaya akamtafute mwanaye. Si kwamba nikapate hela zake, nataka kujua mwanangu hali yake ikoje. Kufika Ulaya akachukua driver taxi kampeleka mpaka sehemu alipo. Kufika kugonga, wakatoka wajukuu zake, watoto wa yule bwana. Kumuona yule mama jicho lake lilivyokaa vibaya, watoto wakalia wale, wakakimbia ndani. Kisha wakamwambia vipi? Asema tumemuona shetani nje na jicho lake. Watoto wakakimbia. Yule bwana kutoka nje mbio, anamkuta maskini mama yake mzazi amechoka, yuko taabani. Akamwambia umefuata nini hapa? Unaona ulivyokuwa na jicho lako baya kama shetani mpaka unaatisha watoto wangu. Kilichokuleta nini we mama we hapa? Mwanangu, mi shetani, shetani wewe, na nitakuua wewe. Rudi huko Tanzania, usinifuate, hatujuani mimi na wewe. Mwanangu, nimekulea bila baba, potelea mbali. Mwanangu, umekuwa kwa machozi yangu, potelea mbali. Mama kaona uchungu, presha ikampanda, kazimia, kadondoka chini. Anamtizama kwa dharau mama yake. Dereva taksi mzungu analia, anakuja kumbeba mama wa mtu, mwanaye anamtizama tu, anamuingiza ndani ya taksi, anampeleka hospitalini. Mama baada ya matibabu anapata nafuu. Baada ya kupata nafuu haamini kilichotokea, mawazo yamejaa hospitalini. Dokta anambia mama, punguza mawazo. Ambia hivi mawazo yanapunguzika vipi? Watoto hawa yanapunguzika vipi? Utapata kiharusi? Ambie ndio. Na akapata kweli kiharusi, ubongo ukachanganyika na damu mpaka akawa sakarat, roho inamtoka, kaenda kufia Marekani. Wakati roho inamtoka akamwambia dokta, naomba mimi unipe wasaya, unipe wasaya niandike, apelekewe mwanangu. Msimpe kwanza mpaka nikate roho kabisa, alafu baada hapo mpelekeni. Mama roho ikamtoka, ukaandikwa wasia. Ulivyoandikwa wasia, huyu bwana akapelekewa barua ya mama yako. Mama anasema nashukuru sana mwanangu, ila wewe ulipokuwa mdogo hujui hili jicho ulizaliwa nalo wewe lilikuwa baya, hili jicho ukawa unachekwa shuleni. Mi kwa mapenzi yangu nikaenda kutoa jicho langu zuri ili wewe uwekewe ukue kwa furaha, uondokane na stresi za maisha. Sikukuambia ili usiumie roho yako, ukue kama wenzio.
Leo hii mimi unaniita mimi nimekuwa na jicho baya kama shetani, hili lako si langu. Na leo umenitukana wazi wazi. Mimi nikwambie tu, kaa na watoto wako wazuri wasokuwa mashetani. Unayeniua ni wewe, mimi naondoka ila rafiqil a'la, nikwambie wa ila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Wallahi nitakuja kukutana na wewe siku ya Kiyama. Mzazi akiondoka hajakupa radhi zake njema, ujue maisha ya dunia yatakupeleka sana. Watu wengi ukitaka kufanya nao muamala wa kibiashara, unataka mtu akae katika zawia yako, unataka mtu umwajiri katika daladala yako, kwanza mtizame ana mafungamano gani na wazazi wake. Unataka kumuoa binti upate watoto, angalia ana mafungamano gani na wazazi wake. Ndio maana biashara zinakushindeni, kwa sababu huyo uliomweka dukani hana radhi za kheri na wazazi wake, bali ana laana za wazazi wake. Daladala kila saa inapiga shoti, inagongwa, inapigwa bao, kwa sababu huyo konda kisirani hana kheri na wazazi wake. Ndoa yako haina amani kwa sababu mwenza wako hana radhi njema na mzazi wake, na si mpaka mzazi akutolee maneno hivi. Sasa wazazi wetu wanatuhitaji wakiwa hai, hata wakiwa wamekufa. Min abarra albirr, miongoni mwa kuwatendea wazazi kheri, antasila wudda abik wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, kuunga kizazi, lakini kuwatolea sadaka wazazi. Wazazi kule kaburini ninaposema hivi sasa, make walipokuwa hai hukuwafanyia heshima, fanya badala yake. Mmoja asema inna ummi ftutilat, mama kafa, afa utasaddaqu anha, naweza kumtolea sadaka? Mtu anasema tasaddaq anha, mtolee mzazi wako sadaka, kwa sababu mzazi wako kule kaburini huwezi ukajua hivi sasa ana hali gani, ndugu yangu Muislamu. Na wanakuja mpaka usawa majumba yetu, wanataka angalau dua zetu na sadaka zetu, hatuwatolei sadaka. Mzazi anakuhitaji, mbembeleze Allah kwa kumtendea mema mzazi wako. Sasa kila yule ambaye amezaliwa na mama, kila yule ambaye amezaliwa na baba, yuko hai au amekufa, pale tulipowakwaza kwaza na kuwajibu hovyo na kubishana nao, hii ndio kamba yetu. Kila mmoja aingie mfukoni mwake atie nia, hii sadaka yangu hii, kwa sababu hii ya baba, hii ya mama, iwe ni kafara ya madhambi yangu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya sampuli yoyote ile. Pengine hili tu ndio limesababisha usifunguliwe, ndugu yangu Muislamu. Pengine hili ndio limesababisha maradhi yakawa mengi kwako. Kwa hiyo naomba nianze mimi, kwa sababu pengine tulivyokuwa wadogo wadogo tuliwasumbua wazazi wetu. Mimi nashukuru ndugu yangu Muislamu, sikuwahipo mimi kumtoa machozi mama yangu tokea niwe na akili zangu. Mimi sikuwa mtukutu kwa mama yangu, na tokea nakuwa alinichapa mara mbili tu. Ina maana nilikuwa naendana naye, na hata hivi sasa nampenda kweli kweli, ndo roho yangu. Kila cha kheri lazima nimweke mbele. Ndio maana mambo yanakaa hivi, ndugu yangu Muislamu. Yaani kabla ya tumbo langu namfikiria kwanza mzazi wangu. Hayo ndo mambo. Sasa sadaka yangu hii naomba imwendee mzazi wangu. Sadaka yangu hii naomba imwendee mzazi wangu. Tutoe 10,000, 20,000, elfu ngapi, zifanye khidma ya msikiti. Na kwa sababu ni za msikitini ubora wake ni mkubwa, lakini na ni siku ya Ijumaa, lakini hizi tunasema ya Rabbi, kila yule mtu ambaye amekwama mambo yake kwa sababu siku moja sononeko la mzazi wake limesababisha mpaka leo Mungu humfungulii, basi Mungu kwa sababu ya sadaka zake mfungulie. Jamani wazee, itikieni amin. Wazee tena itikieni amina, kwa sababu nyie wazee ni wazazi nyie. Mimi nikisema hivi mnanielewa sana, nikisema hivi wazee wengi wanaelewa sana. Yaani mzazi mpaka anajuta kukuzaa wewe. Mzazi hafaidiki na wewe kwa chochote, huna huruma na mzazi wako. Hao wazazi hao wamepitia mengi sana. Mi mzazi wangu ashawahi kutaka kufungwa kwa sababu ya kutulisha sisi.
Anaruka maskini kwenye madirisha kwa sababu hana cha kutulisha. Sikukuu ya Idi, mamangu namuona imamu anatoa machozi analia kwa sababu sisi hatuna cha kukimadha. Hakukuwa hata na mume, ameteseka, na wengi tunao wazazi kama hawa. Sasa mwengine mzazi wake yuko baba na mama, lakini hana huruma na wao, hana huruma na wao. Wewe uko hapa Dar es Salaam bwana, letee chapati mbili, letee na supu. Hivi sasa mzazi wako kijijini kanywa chai bila ya sukari, bila kitafunio, anaishi kwenye giza, hata mafuta hata ya koroboi hana. Na mwingine kwa sababu babake anahudumia, yeye ashamaliza, hana mpango na mzazi. Na sasa hivi ikiingia pesa tu, mtu anawaza kumfadhilisha mke, tena akiwapa wazazi sema mimi nawasaidia, lakini familia yake hawasaidii. Yani wamekaa kama watu wa pembeni. Kwa hiyo fursa bado ya kuwaandalia wazazi wetu kheri ipo. Tuwakumbukeni wazazi wetu wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Na kila mmoja ambaye ametasadaka Mwenyezi Mungu amfungulie inshallah. Lakini jengine tukawatake radhi. Mara nyingine sisi ni walimu wa dini, lakini hujiona tuna maarifa sana kuliko wazazi wetu. Inawezekana unatoka Ijumaa ya leo unaambia mamako mimi nawahi hutuba huko bwana. Mama anaweza kukuambia usiende. Si hivi tu, mama anaweza akakwambia mwache mke wako, anaweza kukuambia. Lakini leo tunaweza wapi sisi? Hao wazazi wenyewe tunawaambia wanaingilia mambo yangu. Hao wazazi wenyewe tunawaita wachawi sababu ya wake zetu. Hii ndoa mamako ndo ananiroga mimi. Juzi kaja mdada mmoja ofisini hivyo hivyo, asema lakini mama yetu hatumuelewi, mimi naona ndo atakuwa ananiroga. Nikamwambia wewe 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 unawezaje kusema maneno kama haya? Hapana ustadhi, ninavyoona. Nikamwambia achana na mambo hayo. Kama mume wako anakutuma, bora hiyo ndoa vunjilia mbali. Usiwaasi wazazi wako. Mtume anasema usiwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na mali yako yote na familia yako yote. Na haijalishi wazazi hawa si Waislamu, ndo wamekuzaa tayari. Maana una ile mijizazi yenyewe mikafiri, wamekuzaa wewe, wamekuzaa wewe. Huu ni muamala wao na Mola wao. Umeona wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawahi kuwateza wazazi wake? Akiwaheshimu, akiwakirimu sana. Nikome katika maneno hayo Waislamu, na muda tumechukua mwingi. Inshallah kama mtaridhika tutoke hapa. Siku nyingine.